Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hauja subscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Niko hapa na taarifa inayohusu utoaji wa tuzo katika ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo tuzo hizi huwa zinatolewa na shirikisho la mpira Tanzania, yani TFF. Taarifa iliyopo ni kwamba sasa tuzo zile zimefutwa kutolewa kama ambavyo zilikuwa zinatolewa katika miaka ya nyuma. Kama tunavyojua, kwa miaka ya nyuma tuzo hizi zilikuwa zinatolewa mara baada ya kombe la FA kutamatika, na tuzo hizo zilikuwa zinatolewa siku kadhaa mbele yake kuashiria kwamba msimu umetamatika na tunakwenda kuanza msimu mpya wa kimashindano. Lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba shirikisho la mpira Tanzania TFF limeweza kubadili mfumo wa kuweza kutoa tuzo hizi. Taarifa iliyopo ni kwamba tuzo hizi sasa hazitatolewa mwisho wa msimu na zitakwenda kutolewa katika mechi ya ufunguzi ya ngao ya jamii, yaani mwanzo wa msimu. TFF wametoa taarifa rasmi kwa umma na nitaenda kusomea taarifa hiyo kama ilivyoandikwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Na nukuu, tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF sasa zitakuwa zikifanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lengo la mabadiliko ya hafla hizo za kuwatunza wachezaji bora wa msimu ni kufanya maboresho ya kulifanya tukio kuwa bora zaidi, kukidhi malengo na mahitaji yake. Kwa mabadiliko hayo, hafla ya tuzo ya TFF kwa msimu wa 2023 2024 itafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kufungua msimu wa mwaka 2024 2025. Tuzo za TFF ni tukio la kuzawadia wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na TFF, bodi ya ligi TPBLB na matukio mengine rasmi yenye kuambatana na mpira wa miguu hapa nchini. Mwisho wa kunukuu. Imetolewa na Clifford Marion Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Mei 29, 2024. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo TFF wameitoa kufafanua jambo hili la kuweza kubadilisha mfumo wa utoaji wa tuzo, na sasa rasmi ni kwamba tuzo hizi hazitatolewa tena mwishoni mwa msimu huu na bali zitakwenda kutolewa mwanzoni mwa msimu ujao, yaani katika mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa kufungua msimu mpya wa 2024 2025. Wewe kama mdau unaonaje swala hili la TFF kuweza kubadili utoaji wa tuzo hizi? Je, wanajenga au wanaenda kuharibu kabisa mvuto wa tuzo hizi? Wadau wengi wamekuwa wakipinga kwa sababu wanadai kwamba wachezaji wanaweza wakawa wameweza kusajiliwa nje ya Tanzania na hivyo itakuwa vigumu kwa wao kuweza kuja kuzipokea tuzo zao, jambo ambalo litakuwa si jema na halitakuwa la kufurahisha. Tuandikie maoni yako kwenye comment box hapo chini. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.